Hapa ni Nungwi, hapa ni Unguja, Zanzibari. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nipo na afisa habari wa klabu ya Azam FC ambaye tunazungumza naye. Tumekuja kutalii kama unavyoona katika fukwe hii ya Nungwi bwana, na boti ndio sasa hivi linaanza kwenda hapa. Nipo na Zaka za kazi. Mambo vipi brother?
Bwana shwari, Nungwi barabara kwema, Nungwi barabara kabisa, tuko Ibiza na tunatoka Nungwi tunakwenda Kendwa, tunajivinjari na tunatuliza akili kabla ya fainali.
Kwema? Ya Afrika. Hongereni kwanza kwa jana kuwa na mchezo mzuri katika hatua ya nusu fainali, mmemtoa Yanga Africans. Hatimaye leo mmekuja kujipumzisha, ndio kusema kwamba amuiwazi Simba Sports Club. Zaka,
Kwanza mi hata wewe nikushangae na watu wengi na washangaa wanatupongeza kwa kuwatoa Yanga. Hakuna timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi kwenye Kombe la Mapinduzi kama Yanga. Ni timu ambayo tunaifunga mara zote. Yaani wao wakitufunga mara moja tunakuja kuwafunga mara tatu mfululizo, mara nne. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana kwetu kushinda kwenye Kombe la Mapinduzi kwa sababu haya mashindano ni ya kwetu. Ni ya kwetu na sisi ndio tunatawala. Yaani sisi ni kama wakoloni wa haya mashindano.
ulisema jana mtaifunga mpaka shule, ulikuwa na maana gani?
Ya na tutafunga mpaka Ramadhani safari hii.
Mtafunga shule mpaka Ramadhani?
Sio tu shule. Tutafunga mpaka Ramadhani.
Ndio.
Tutafunga timu za mpira, tutafunga timu zenye logo zao zina ngumi, sijui zina nini.
Timu gani hiyo?
Tutafunga zote zile ambazo kwenye logo zao kuna ngumi, sijui kuna nini na nini, tunafunga. Tunafunga shule, tunafunga Ramadhani. Na sasa tunataka tuangalie na tugawane majukumu sisi na mahakama. Mahakama hiyo inafunga na sisi tunafunga. Mahakama ina, kama yule mtu ambaye hajafungwa na mahakama tunamfunga sisi. Tukimfunga sisi, mahakama imsamehe mtu kama huyo. Kama sisi tumeshamfunga, basi mahakama imsamehe. Na kama kafungwa na mahakama, sisi tunamsamehe. Lakini kama mahakama haijamfunga, tunamfunga sisi. Ndio kitu jambo ambalo tunataka kulifanya mwaka huu wa 2022.
Ndio, mara nyingi klabu ya Azam inapoingia katika Kombe la Mapinduzi katika hatua ya fainali inafanikiwa kuchukua ubingwa, lakini tunaona Simba Sports Club kwa kiwango ambacho wameonyesha jana, afisa habari wao anasema kwamba mpira huu kwamba nyinyi hamtauweza, kwa maana wameandalia dozi kali sana. Kiwango cha Pape Ousmane Sakho lakini alichokionyesha jana, vipi nyinyi kama viongozi na klabu ya Azam kiujumla mmejipangaje kuhakikisha fainali Sakho pamoja na Simba haileti madhara?
Mimi sitaki kuzungumzia wachezaji wa timu zingine wala kuzungumzia sana kuhusu timu zingine. Timu yangu ndio naweza kuhitaji. Sisi tumecheza na wachezaji wakubwa sana. Tumecheza na Ramadhani Sobi. Ramadhani Sobi ni mchezaji mkubwa mno. Mchezaji ambaye kanunuliwa na Pyramids kutoka ligi kuu ya England. Imagine mtu katoka England kuja Afrika, sisi tumecheza naye na amedhibitiwa. Kwa hiyo swala la kusema sijui nani nani nani, sijui Soko Matola, sijui nani, sisi hatuangalii sana
Hela sana, anataka kufunge mdomo. Una nini cha kumwambia?
sana kwa sababu yupo kwenye majaribio. Ajitahidi afaulu majaribio anayopewa, alafu hiyo kazi yake rasmi, nadhani hamu itamuisha na atarudi kwenye akili yake ya kawaida. Namfahamu Ahmed, ana akili nzuri sana, kijana mzuri sana, lakini kuna wakati unazidiwa na furaha, kuna wakati unataka kuthibitisha kwa bosi wako. Kwa hiyo hapa ndio maneno anaongea ongea ni kwa sababu anataka kuthibitisha kwa bosi wake kwamba amepata mtu sahihi.
Kwani hawajapata mtu sahihi?
Mimi ni mshauri, yeye ni mtu sahihi sana, wala hana haja ya kuongea ongea ovyo, athibitishe kwamba ni sahihi. Yeye ni mtu sahihi na hiyo kazi ipo kwa ajili yake, afanye kwa utulivu, awe na heshima kwa kaka zake, awe na heshima kwa mabingwa wa kihistoria, kwa sababu sio tu sisi ni mabingwa wa kihistoria, lakini pia ni washindi wa kihistoria kwao. Kwenye haya mashindano sisi tumewafunga wao kwenye fainali mbili. Hakuna timu ambayo tumeifunga sana kwenye fainali kama wao. Kwa hiyo tunaposema si mabingwa wa kihistoria, mmoja wapo wa watu ambao wanatakiwa watupe heshima ni wao, kwamba wao ndio wa kwanza kutambua sisi ni mabingwa wa kihistoria, kwa sababu wametushuhudia mara mbili tukichukua kombe mikononi mwao. Lakini atakuwa hajui kwa sababu kaingia juzi juzi tu, atakaa na wenyeji watamueleza, ataelewa, atarudi kwenye akili yake ya kawaida.
Mara nyingi timu ikichukua kombe la Mapinduzi labda mara tatu mfano mfululizo, inapewa hilo kombe moja kwa moja. Kwa rekodi ambazo umetuambia, Simba umeibahatika kuifunga mara mbili. Kama mtaifunga mara tatu, wanatakiwa waifanyie nini Azam ili kuionyesha kama wanaipa heshima?
Sisi tutawapa wao zawadi. Tukiwafunga mara tatu kwenye fainali, tutakuwa tumekamilisha pact. Unajua pact? Pact huwa inakaa na vitu vitatu, mara pact nyingi zina vitu vitatu. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha pact na tutaita pact trick.
Kuna watu wamezoea kusema hat-trick, mtu akifunga magoli matatu, lakini kwa sababu sisi tutakuwa tumewafunga mara tatu, lakini sio mfululizo, tutaita pact trick, pact trick, na tutawapa zawadi ya pact kama heshima yetu kwao kwa kutupatia makombe matatu.
Bana blaza, nikushukuru sana, shukrani sana na endelea kuenjoy.
Asante sana.
Katika kisiwa cha Nungwi tuna enjoy, tuna dalizi. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Uoyo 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 Unguja baba. Uoyo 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 Nungwi baba. Uoyo Zanzibari baba.